Timu ya Simba imekubali kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Kagera Sugar, mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa kwenye uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Mabao mawili ya haraka waliyopata Kagera Sugar yaliwachanganya zaidi Simba na kukubali kwenda mapumziko wakiwa nyuma. Katika mchezo huo Simba ilikwenda mapumziko ikiwa nyuma kwa mabao 2-0, ikiwa ni mara ya kwanza tangu msimu huu uanze. Watajilaumu wenyewe kutokana na jinsi walivyocheza chini ya kiwango na kuwapa nafasi wapinzani kutawala mpira. Kagera Sugar walianza kulisakama lango la Simba dakika za mapema kupitia kwa nahodha wao msaidizi Paulo Ngarioma, licha ya kutofunga, ambapo dakika 17 Kasim Hamis akaipatia bao la kuongoza akimalizia kazi nzuri ya Venance Ludovic kutokana na mabeki wa Simba kushindwa kuzuia vyema lango lao. Hata hivyo, Kagera Sugar waliendelea kutakata kwa mashambulizi yao na dakika 42 Ramazan Kapera akawainua mashabiki wao ambao walikuwa wamebebelea miwa kwa kufunga bao la pili kwa kichwa akiunganisha cross ya Ari Ramazani. Hata hivyo, Emmanuel Okwi aliifungia Simba bao la kwanza dakika 62, jambo lililowarudisha mchezoni wachezaji wa timu hiyo. Simba ilijaribu kupambana lakini ilionekana wazi kulemewa na kashikashi za wapinzani hao na kusababisha mashabiki wake kupoza jukwani. Mpaka dakika 90 zinakamilika, timu ya Simba ilikuwa imekubali kichapo cha bao 2-1. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.